Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, leo tumekutana hapa ili kushuhudia hafla ya kukabidhi mkandarasi eneo la kazi kwa mkataba wa ujenzi wa barabara ya Same Kisiwani Mkomazi ambayo ina kilomita 100, lakini sehemu ile ya pili ya Ndungu Mkomazi yenye kilomita 36 kwa kiwango cha lami. Kabla ya kufanya zoezi la kukabidhi eneo la kazi, naomba kwa ridhaa yako nitoe maelezo mafupi kuhusu mradi huu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri, mradi wa ujenzi wa barabara ya Same Kisiwani Mkomazi sehemu ya pili, yani lot 2 Ndungu Mkomazi yenye kilomita 36 kwa kiwango cha lami ni moja kati ya mikakati ya serikali ya kuhakikisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika mkoa wa Kilimanjaro na Tanga, hususan katika wilaya ya Same na Korogwe, na kuboresha mtandao wa barabara ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha barabara hii ni moja kati ya mtandao wa barabara muhimu katika mikoa ya Kilimanjaro na Tanga, ambapo tarafa za Gonja, Ndungu na Bendera ni maarufu kwa uzalishaji wa mazao ya mpunga na tangawizi, hivyo ni kiungo muhimu cha usafirishaji wa mazao haya katika nchi yetu. Barabara hii itakapokamilika itachochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi kama vile utalii kwenye hifadhi ya Mkomazi, usafirishaji wa mazao ya chakula na biashara na shughuli za kijamii kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha wa 23/24 serikali imeingia mkataba wa ujenzi wa sehemu ya pili ya mradi wa Ndungu Mkomazi yenye kilomita 36 na mkandarasi wa China Communications Construction Company, yani CCCC kutoka China, ambaye ndiye utakayemkabidhi hivi punde eneo la kazi hivi leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, zabuni za ujenzi wa sehemu ya tatu ya kutoka Same kwenda Maore ambayo ina kilomita 56.8 kwa kiwango cha lami chenye urefu wa kilomita 56.8, mkandarasi amekwisha patikana na mkataba unakusudiwa kusainiwa ili kumalizia barabara hii yote na kazi ya ujenzi ianze. Mheshimiwa mgeni rasmi, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara hii ulikamilika mwanzoni mwa mwaka 2021. Kazi hii ilifanywa na mhandisi kampuni ya uhandisi ya Advanced Engineering Solution ya hapa Tanzania ikishirikiana na kampuni ya Advanced Construction Center kutoka nchini Misri na kwa gharama ya shilingi milioni 890.2. Uthamini na uhakiki wa maeneo yanayofuata na mradi ulikamilika mwezi Mei 2022 na madai ya wananchi walikuwa wanatakiwa kupisha mradi yenye jumla ya shilingi bilioni 1.26 tayari kiasi hicho cha fedha kimepokelewa na meneja wa mkoa na hatua za kuwalipa fidia zimeanza kufanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi sasa serikali imelipa malipo ya awali, yani advance payment, kwa mkandarasi CCCC ambayo ni takriban shilingi bilioni 5.87 na mkandarasi huyo yupo katika maandalizi ya kuanza kazi kama mlivyoona pale kambi yake ameanza kuiweka maeneo ya Bendera. Mwisho, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya taasisi ya TANROADS na wizara yetu ya ujenzi kwa serikali yetu kwa kutoa fedha za ujenzi wa mradi huu. Wakala wa barabara itasimamia utekelezaji wa mradi huu na kuhakikisha mkandarasi anazingatia viwango vya kiufundi na kukamilisha mradi kwa jinsi wananchi wanavyotegemea. Nimalizie kwa kutoa wito kwa mkandarasi kufanya kazi kwa weledi wa hali ya juu ili kazi ikamilike ndani ya wakati uliopangwa na viwango na gharama Za mkataba. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, naomba kuchukua fursa hii kuwasilisha kwako taarifa hii. Asante sana.
Asanteni sana.